Hiyo siku ya tarehe 18 ni kuendelea kuitangaza ili ifikie mahali ambapo kila Mtanzania, kila mwanajumuiya ya Afrika Mashariki siku hiyo aangalie kupitia Maisha Magic Poa namba 144. Nadhani linaweza likawa tukio kubwa zaidi la kiburudani Januari hii kwa maana mwaka 2024. Tutakuwa na burudani nyingi sana, wasanii wengi tumewalika wakubwa na good luck wote, nadhani mnafahamu mimi huwa sina jambo dogo tu. Yaani sinaga historia, sio jambo dogo, mimi hamna jambo dogo. Chochote kwangu lazima kifanywe katika ukubwa unaolingana na sisi wenyewe tulivyo, mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutalifanya kwa ukubwa. Wanahabari mtaalikwa wote, mtapewa nafasi, tutakuwa na red carpet ya kimataifa. Yaani sio red carpet kama ile mliozoea, red carpet ya kimataifa. Yaani toka unaingia mpaka unaondoka, kuanzia wewe utakayekuwepo the Dome, lakini na yule atakayekuwa amewasha Maisha Magic Poa atapata burudani. Mkabidhi ni Zai na kakaangu Baraka wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msije na fuko la hela? Tutakamatwa. Nchi hairuhusu hiyo, sio taratibu.
Mmeona waandishi wa habari? Oh, hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo nani?
Background waipate vizuri, wapiga picha.
Nani sasa ungekaa kati?
Nandi usogee katikati nani?
Eh.
Eh.
Alafu itasaidia na height, maana huu urefu wa
Kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona Bugatti kaka alivyonyooka, mfalme wa viumbe, kazi mnayo. Nandi, mjukuu wangu upo? Leo umeunyuka.
Ndio vizuri.
Sawa, tuko sawa.
Sawa.
Tosha, tosha, sawa.
Labda na Nandy angeongea machache.
Eh, akae kati.
Of course.
Kaa kati hapo nani?